Matatizo.
Kabisa.
Nitoe dawa kwa mtu ambaye pengine anasumbuka na matatizo ya minyoo.
Minyoo. Na mtumishi, hii imekuwa ni kilio kwa watu wengi sana.
Ndiyo.
Na nadhani hata muda huu kuna baadhi ya watu ambao wanatusikiliza hapa, kuna ambao wanasumbuliwa na matatizo ya minyoo.
Ndiyo.
Kuna wengine wametumia dawa na dawa, lakini imekuwa ni changamoto kuweza kupona, kukaa sawa, hali yao ya matumbo na kadhalika.
kupona, Ndiyo. Jinsi ya kujitibu minyoo kwa uhakika zaidi. Mtu anayesumbuka na minyoo, ukiamka asubuhi, chukua maji kikombe kimoja cha maji ya uvuguvugu, kamulia limao, alafu kunywa hayo maji. Baada ya, yani kabla hujapiga mswaki, hujafanya chochote, unywe hayo maji ya uvuguvugu. Baada ya nusu saa, tafuna karoti mbili. Nusu saa tafuna karoti mbili. Ufanye hivyo ndani ya siku 8. Lakini pia muda huo chukua majani ya mapera, chukua na vitunguu swaumu, hivyo vitu kwa pamoja uvitwange. Alafu viweke kwenye maji lita 1.5. Unachukua ile chupa ya lita 1.5, unaweka maji yako na yaloweka kwa ndani ya masaa 12.
Maji sio vuguvugu, ya kawaida.
Ya kawaida tu, ila yawe ya kunywa safi na salama. Yanakaa masaa 12. Baada ya hapo unakuja unayachuja, alafu unayakamulia malimao 5. Tumia hiyo dawa kunywa mara 3 kwa siku. Ufanye hivyo ndani ya siku 8 utakuwa umejitibu na kuondoa minyoo ya kila aina ndani ya mwili wako.
Anakunywa kiasi gani?
Anakunywa glasi moja Kwa siku.
kwa siku.
Ya, mara 3.
Mara tatu, ndio.
Asubuhi, mchana na jioni.